Aposto Yakobo alikamatwa akachinjwa, kanisa likapata taarifa Petro naye amekamatwa. Kanisa lilifanya nini? Halikutoa tamko, liliomba. Halikuandika waraka, liliomba. Tumegeukia nguvu za giza. Kanisa, msiposimama kwenye nafasi yenu, tutabaki na hali ngumu kama maandiko yanavyosema, mwana mfalme anatembea kwa miguu na mtumwa yuko juu ya farasi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sisi tutaendelea kupiga vita pale pote ambapo tunaona haki ya watu inakanyagwa. Ni wajibu wetu viongozi wa dini, lakini tushirikiane pia na viongozi kama ninyi wa serikali kukemea.
Halikutoa tamko, liliomba. Halikuandika waraka, liliomba.
Nitakuonyesha mifano ambayo walipokuwa wakiuawa wakiteswa watu wa Mungu, walitokea watu wa Mungu kulalamikia, kupigia kelele, kupinga yale maovu, dhuluma, mauaji yaliyokuwa yakifanyika. Hebu nisome Kumbukumbu 29 mstari 29 inasema, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye mambo yote ya sheria hii. Ili tuyafanye yaliyofunuliwa ni yetu. Kuonya mtu anapoonewa yamefunuliwa kwetu, hiyo ni kazi yetu. Ya sirini ni ya Mungu, yale ambayo sisi tumeshatimiza wajibu wetu wa kuonya, wa kukaripia, wa kukemea, wa kufundisha, wa kuelekeza, wa kulalamika, wa kuonyesha maumivu, uchungu. Linalokuwa limebaki sasa, lile ambalo hatuwezi kulifanya ndio linabaki kuwa la Mungu. Makonda brother, nikuonyeshe mfano, lakini pia nakuonyesha kilichowaua wanafunzi wa Yesu kilikuwaga nini. Hayakuwa maombi, ilikuwa kulalamikia ama kufafanua waliomuua Yesu kwamba walimuonea. Hakuwa na hatia, alikuwa mtu mwema. Kupigia kelele kuuawa kwa Yesu ndiyo kilichokuwa kifo, mateso ya mitume. Na utaona alivyokuwa anakatazwa. Walikuwa wanakatazwa kwamba msiongee tena kwa jina hili, mnaileta damu ya mtu ule tena kwenye mikono yetu, kwenye maisha yetu. Si mlisema damu yake na iwe juu yetu na watoto wetu na vizazi vyetu? Ndo tunawakumbusha kwa mlimuua mtu ambaye hakuwa na hatia. Kumwambia mtu muuaji anayeua watu wema ni ndio uhubiri, kulalamikia dhuluma juu ya uhai wa watu, juu ya uporaji ambao mamlaka fulani, watu wenye uwezo fulani, wenye chama fulani pengine wanaufanya uporaji. Hiyo ndo kazi ya mhubiri. Sijui umetajataja akina Elia hapa, nikusomee Elia huyo huyo. Wafalme wa Kwanza sura 21 nianzie tu 17. Neno la Bwana likamjia Elia Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaye katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Nabothi, ndiko alikoshukia ili atamalaki ama alitamalaki. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Nabothi, mbwa watailamba na damu yako, naam damu yako. Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Kisha nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa ajili ya chukizo ulilonichukiza hata kunighadhibisha, ukawakosesha Israeli. Tena Bwana alinena habari za Yezebeli akisema, mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli. Mtu wa nyumba ya Ahabu afae mjini, mbwa watamla, na yeye afaaye mashambani, ndege wa angani watamla. Huyo ni Elia mhubiri. Baada ya Ahabu kumuua Nabothi kwa sababu ya shamba, ili apore shamba lake kwa ushawishi na mbinu za Yezebeli, Elia hakuomba pa Makonda. Sijui unazungumza mitume wepi, Biblia ipi, ye Elia yupi? Hapa hakuomba. Kasome Wafalme wa Pili sura ya kwanza, mfalme anaenda kuagua kwa mganga. Elia kwenda kuomba, alikutana na wale aliotuma mfalme kwamba yeye, mwambieni mfalme hakuna Mungu Israeli mpaka ukaague kwa machifu, ukaague kwa waganga. Angalia, hutashuka hapo kwenye kitanda ulipolala sasa. Ile hayo sio maombi, hayo ni maonyo juu ya mabaya. Si unaongea Elia wa aina gani Makonda? Sijui unamwongelea Elia wa aina gani. Nikuonyesha hapa, nikuonyeshe mtu mwingine Elia namba 2. Nikuonyesha hapa huyu Yohana hapa, huyu Yohana hicho kifanya hapa sio maombi. Alafu nikujulishe Yesu huruma aliyoitaja hapa, nikujulishe huruma aliyoitaja Marko 6, nikujulishe hapa, nikuonyeshe hapa. Marko 6 mstari wa 17, kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu wakamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemwoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Na Yesu anamtaja Yohana kwamba katika uzao wa wanawake hakuna aliye mkuu kama Yohana. Ndiyo panahubiri wa aina hiyo anasema Yohana hakuwa na hekima, Elia naye hakuwa na hekima kule. Akina Yeremia, manabii wa Mungu wote waliowafuata, akina Nathan waliomfuata akina Daudi kwamba umemuua Uria ukaoa mkewe, wote hawakuwa na hekima, hawa hawakuwa na hekima.